Apeche, hebu kula naye sahani moja mjinga huyo. Apeche baada ya kuambiwa hivyo, lakini hakuweza kufurukuta zaidi. Alipotaka kurusha ngumi, Zabron aliudaka mkono wake, kisha naye akamrushia ngumi kupitia mkono wake ule wenye hirizi. Ilikuwa ngumi nzito, ilikuwa ni ngumi nzito, lakini bahati nzuri ngumi hiyo haikumfikia, ila upepo uliosababishwa na uzito wa ngumi ile ulimfanya Apeche kukimbia kumwita bosi wake ndani ili walau aongeze wapambe wengine. Ah, acha ujinga. Ina maana unaweza kuniambia huyo jamaa anajua sana ngumi kiasi kwamba anawashinda wote watatu? Kwa hamaki alihoji Deriki. Ndiyo bosi, huyu mtu sio wa kawaida kabisa, alijibu Apeche huku akitetemeka mwili mzima. Haya, twende tukashuhudie. Deriki alitoka ndani akazipiga hatua kuelekea nje ambako palikuwa na mpambano mkali kati ya wapambe wake na Zabron. Lakini alipofika nje alikuta gari ya Zabron inaondoka zake, huku chini watu wake wakigaagaa wakishika mbavu zao kwa maumivu makali. Deriki akaona Zabron bila shaka anaweza kumpoza machungu. Haraka sana alisogelea gari yake akamwambia dereva aifuate nyuma gari ya Zabron. Wakati huo ndani ya gari Lina alikuwa akimwangalia Zabron mara mbili mbili akimshangaa sana. Kamwe hakujua kama mpenzi wake huyo ni moto wa kuotea mbali kwenye masuala ya ngumi. Ah, Ramso mpenzi, kumbe unajua sana kupigana. Unapiga kama... Kabla Lina hajamaliza kusema alichotaka kusema, mara ghafla Zabron akamwambia, naomba funga mkanda mama, tunafuatiliwa nyuma. Aliongea kwa msisitizo Zabron huku akitazama gari iliyoko nyuma kupitia kioo cha pembeni. Lina alifanya haraka haraka akapandisha kioo kisha akafunga mkanda ipasavyo. Zabron aliendesha gari kwa kasi kuikimbia ile gari ya Mr. Derrick, ila baadaye akaona liwalo na liwe tu, hakuna haja ya kukimbia, akihofia kusababisha ajali pasipo sababu ya msingi. Hapo aliweka gari kando kisha akashuka. Wakati huo huo Derrick naye aliweka gari kando kisha akashuka. Baada ya kushuka, Derrick alimsogelea Zabron kisha akamsalimia. Habari yako kaka mkubwa? Hakuna haja ya uhasama. Mimi ni mtu mwema sana. Nimependa mapigo yako. Kwa hiyo kama hutojali, naomba tufanye biashara ambayo tutapata pesa, alisema Derrick huku akitabasamu. Na baada ya mazungumzo ya muda mrefu kidogo ya Derrick kumtaka Zabron aingie katika mapambano, Zabron alikumbuka nyuma kidogo jinsi Mr. Rasi alivyomchukulia mpenzi wake. Akawaza, au Tina alipenda upiganaji wa Rasi? Nadhani hawa ndio wale wale. Acha nikubali ili nimuoneshe Tina kuwa alichokipenda kwa Rasi hata mimi ninacho pia. Alivyomaliza kuwaza hayo, akachia tabasamu akionekana kufurahia dili hilo pasipo kujua kuwa Mr. Rasi ndiyo Bruno, kijana ambaye anamsaka kwa udi na uvumba ili alipe kisasi kwa kifo cha kaka yake Madebe, lakini vile vile kifo cha wazazi wake. Aha, sawa, nashukuru kukufahamu. Okay, kama hutojali shika kadi yangu hii, ina namba zangu. Kesho nipigie ili tufanye kazi, Derrick alisema. Upesi Zabron alipokea kadi hiyo kisha akarudi ndani ya gari, wakaondoka zao, huku nyuma wakimwacha Derrick akijinasibu kwa kusema, karani umekwisha. Kesho yake Zabron aliwasiliana na Derrick pasipo Lina kujua mkakati wake. Makubaliano yalifanyika na mikataba ikasainiwa. Hivyo kilichokuwa kimebaki ni Zabron kuanza kufanya kazi. Na kizuri zaidi, aliambiwa kamwe hatofuatiliwa na serikali, kwani wao pia ni serikali tosha. Jambo hilo lilimpa matumaini mengi. Isitoshe, aliambiwa pindi atakaposhinda mpambano atapata pesa za kutosha.
ambayo itamfanya aendeshe vyema maisha yake. Lakini kumbe kipindi Zabron anaaminishwa jambo hilo, upande wa pili tayari siri ilibuma baada ya kubainika kazi inayofanyika haipo kisheria, yaani siyo halali. Hivyo serikali iliamua kuwafukuza wale wahusika wote ambao wapo serikalini waliokuwa wakipokea rushwa kutoka kwa matajiri hao waliokuwa wakifanya kazi hiyo pasipo kibali maalum, na sasa shughuli nzima ikabaki kuwakamata wahusika wakuu, karani na mwenzake. Siku zilisogea, Zabron sasa akawa anangojea siku ya pambano iweze kufika apate sifa mbele ya mpenzi wake wa zamani ambaye ni Tina. Hatimaye siku moja majira ya jioni, simu yake ya mkononi iliita. Alipotazama jina akaona ni Dereki, huyo ni bosi wake. Zabron alipokea. Dereki akasema, Ramso, jiandae sasa, wiki ijayo utakuwa na pambano kali. Kama unamjua ama umeshawahi kumsikia jamaa mmoja hivi anaitwa Mr. Rasi, huyo ndiye utapigana naye. Kwa hiyo inabidi ujifue vya kutosha, sitaki uniangushe kabisa, kwa sababu pambano hilo ndilo litalotufanya tuage umaskini. Deriki alipomaliza kuongea, Zabron akasema, sawa bosi, kwa hilo ondoa shaka, alijibu Zabron, kisha akainua mikono juu, ishara ya kumshukuru Mungu kwa sababu alihisi Mungu kayajibu maombi yake ya muda mrefu. Ah, pasipo na shaka Mungu amejibu maombi yangu, alijisemea kwa furaha, wakati huo akitamani siku hiyo iwahi kufika. Siku tatu nyuma kabla ya siku yenyewe ya pambano, ndiyo siku ambayo Zabron alianza kupanga mkakati wa kumaliza azma yake iliyomtorosha jela, kwa sababu alisikia Lina akiongea na Veronica akimwambia kuwa siku si nyingi atakuja kumtembelea. Siku hiyo ilipofika, Lina alimpasha habari hiyo njema mtukutu Zabron. Habari hiyo ilipomfikia Zabron, hakika alifurahi sana. Kwa tabasamu bashasha akasema, jambo jema sana mpenzi, lakini pia itabidi tumpe taarifa kwamba mwezi ujao tunatarajia kufunga ndoa. Ah, sawa. Lina alikubaliana na wazo la Zabron, hata asijue kwamba Zabron hana wazo la kufunga naye ndoa, ila yupo katika jiji la Dar kimpango tu wa kutimiza nadhiri yake. Majira ya saa 7 mchana ndiyo safari ya Veronica ilipoanza kuelekea mahali anapoishi rafiki yake mpenzi. Alipewa maelekezo mpaka akafanikiwa kufika, ingawa alishia nje kwa sababu nyumba ilikuwa kubwa, alafu isitoshe ilikuwa kimya sana. Lakini wakati yuko nje, Zabron alifungua pazia kutazama nje. Macho yake mawili yakapata kuiona gari ya Veronica, na hapo alikumbuka ilikuwa ni gari ambayo ndiyo aliyoiona siku ile mara ya kwanza alipomuona akiongea na mama Lina kule barabarani, wakati yeye Zabron akiwa anazoa takataka. Hapo aliona gari hiyo ikiwa imesimama nje. Hapo akachia tabasamu pana, kisha akafunika dirisha kwa pazia, ikiwa muda huo huo Lina alitoka ndani upesi kumfuata Veronica nje. Alipomfikisha sebuleni, ghafla simu yake ikaita. Ni mama yake aliyempigia. Lina alipokea, ikasikika sauti ya mama yake ikisema, Lina, fanya haraka uje, baba yako kakamatwa na jeshi la polisi. Tafadhali njoo mwenyewe, usije na Ramso. Njoo moja kwa moja hapa kituoni, sitaki shari. Alipomaliza kusema hivyo, simu ikakatika. Lina akastushwa na taarifa hiyo. Haraka sana akajiandaa, akamwaga Zabron kiaina, pia akamwaga na Veronica akimwambia kuwa aendelee kumsubiri, anakuja muda sio mrefu, huku akitaka mgoje akae hapo apige zogo na Zabron. Veronica alitulia sebuleni akimngojea shemeji yake atoke ndani aje hapo sebuleni, kisha waongee mambo mawili matatu. Na punde si punde ni Zabron akatokea. Veronica alistuka sana kumwona mtukutu huyo. Akiwa na hofu akasema, ni wewe ama macho yangu?
Mtukutu Zabroni akiwa amekunja sura yake kwa hasira na ghadhabu akajibu, "Ndiyo, ni mimi Zabron, ulijua ni nani?" Makala hii itaendelea.